Na umetia msisitizo sana kwamba huu ni ule muda ambao dawa nyingi zipo na watu wengi wanazinunua. So unafikiri ukuwepo kwa hizo dawa na mtu yoyote anaweza akanunua kwa jinsi anavyotaka ndio inayopelekea usugu wa dawa?
Ah, ya. Asante sana kwa swali zuri. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo hizo sababu zote zinakuja kwenye chanzo kimoja.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, ukiwa na sababu yoyote ambayo itakupelekea kutotumia dozi ya kutosha ya hizi dawa, zinaathiri, zinawajeruhi hawa vimelea. Nafikiri hapo mbele labda nitaenda kwa undani kidogo, nijaribu kugusia kidogo kwenye sayansi ambayo inaweza kutokea kwenye hilo eneo. Lakini wale vimelea ukisikia umeambiwa utumie labda vidonge, labda unatumia kidonge kimoja, labda Pen V, labda penicillin V, labda unajua utumie labda kidonge kimoja, labda kutwa mara tatu au kutwa mara mbili. Ile ni utaratibu ambao dunia imekaa ikafanya tafiti nyingi, wataalamu wa sayansi wamekaa wakafanya tafiti nyingi maabara, wakaja wakaona kwamba hii dozi tukitumia hii kutwa mara tatu kwa siku 5, huyu mtu atakuwa hawa vimelea wameisha kabisa humu kwenye mwili. Kwa hiyo sasa tukimpata mtu ambaye akaja akatumia haijafika kile kiasi, maana yake unaanza kuwadumaza wale vimelea, alafu baadaye baada ya muda kama tunawaachia uwanja huru. Ni kama vile kumpata mbwa ambao umemjeruhi, atakuja kwa sura nyingine. Sasa kwa kisayansi tunasema hivi, hawa vimelea ili waweze kuathiriwa na hizi dawa, kuna vinasaba fulani ambavyo vipo vinavyotathmini hiyo hali ya wao kuathiriwa na ile dawa husika. Sasa vile vinasaba ambavyo vipo ambavyo tunaita ni genes au tunasema ni sehemu za DNA zao ambazo zinawatengeneza ili waweze kufanya kazi tofauti na kuweza kupambana na wale na ile dawa ambayo itakuja, inabidi watengeneze mfumo ambao uko tofauti. Sasa wanapata hali ya kubadilisha vile vinasaba vyao ambao tunaita mutation. Kwa hiyo wakiwa wanabadilisha vile vinasaba vyao wanaweza wakaenda kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu haya makundi ya dawa yanafanya kazi kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo akija pale umemjeruhi, yeye anaisoma mfumo wa kemikali umetengenezwaje, kemikali ya ile dawa, inaitwa ile chemical structure, umbo la ile dawa imetengenezwaje, ambalo ile inampa kwamba yeye atatengeneza vinasaba vya namna gani ambavyo vitasaidia yeye aweze kupambana na ile kemikali ya ile dawa. Sasa kama ukiangalia kuna presentation nyingi ambazo nimejaribu kuzifanya kuhusu hizi dawa specific kwenye makundi makundi.
Ndiyo, niangalia.
Yeah, ambazo kwa hiyo unaweza ukaangalia pia kwenye YouTube channel yetu ambao kuna haya magroup ya penicillin, cephalosporin na magroup mengine ambayo tumejaribu kuelezea kwa undani jinsi zile dawa zinavyofanya kazi. Ukiangalia hizi dawa zote zinafanya kazi kwa namna kama nne, namna kuu nne. Ambapo namna ya kwanza kuna ambazo zinazuia ukuta wa seli usitengenezwe, na ni vitu muhimu sana kwa hawa bakteria kwenye maisha yao. Maanake cell wall inafanya inhibition na cell wall synthesis. Kwa hiyo bakteria ukazuia ukuta wa seli usipotengenezwa, kwa hiyo inakuwa kama umewafanya wawe vulnerable na ile kazi ya ukuta wa seli isipatikane. Kwa hiyo kuna dawa ambazo zikiingia pale kwenye mwili wako ukizitumia zinaenda kuwashambulia ule ukuta wa seli wa bakteria, inamzuia bakteria anayetengenezwa pale. Maana yake wakiwa wanazaliana, bakteria wanaotoka wapi wanakuwa hawana ukuta wa seli. Kwa hiyo maana yake hata kemikali za kawaida, mazingira tu wanaokutana nayo, pressure, joto la mwili vinaweza vikamaliza yeye. Sasa dawa ikija, bakteria akaja akajifunza kuzuia, kukinga hii dawa, maana yake kuiresist, sasa kutengeneza usugu wa dawa ambazo zinazuia ukuta wa seli, maana yake atatafuta namna ya kutengeneza kitu blocker ya ile dawa jinsi inavyofanya kazi, atatengeneza blocker. Kwa mfano ataangalia labda kwenye ring, kwenye mfumo jinsi ilivyotengenezwa kwenye umbo la ile dawa, wataangalia sehemu ambayo ni kama sehemu ya msingi ya ile dawa kufanya kazi ni wapi, wanatafuta namna ya kuizuia ile pale. Kwa hiyo kwa mfano tukiangalia hizi dawa nyingi ambazo zinazuia ukuta wa seli usitengenezeke, ni dawa ambazo tunaziita beta-lactam antibiotics. Beta-lactam antibiotics kwa sababu ukiangalia kwenye mfumo wake wa umbo uliotengenezwa, kuna sehemu kuna kiringi hivi ambacho cha kemikali kimetengenezwa kwenye structure, kwenye umbo lake, ambacho kile kiringi tunaita ni beta-lactam ring. Sasa ile beta-lactam ring ndio sehemu ya ring ya mfumo wa ile dawa ambayo inaikuta ndio inajishikiza kwenye ukuta wa seli, ile seli yako ambayo ni bakteria sasa yule, ili kusaidia hii ring iliyobaki sasa ya ile dawa iweze kufanya kazi. Sasa hii attachment site, bakteria akijibadilisha vinasaba anaibadilisha hii attachment site. Hii attachment site kwa akishabadilisha vinasaba kule ndani anatengeneza vitu fulani vya protein Ambazo ni enzyme, vichochezi. Vile vi enzymes ambao tunaita beta lactamase. Beta lactamase ni enzyme ambazo zinabadilisha ile shape ya beta lactam ring kwenye dawa, alafu baadaye ile dawa haiwezi kufanya kazi kwa sababu ile attachment yake, kitu kinachomsaidia aweze kujishikiza ili aweze kufanya kazi kwenye seli bila bakteria, hakipo tena, hakipo kwenye umbo lile ambalo linaweza likawa compatible. Kwa hiyo kwenye sayansi ya hizi dawa ambazo zinazuia ukuta wa seli zitengenezeke inakuwa kwa sura hiyo. Lakini pia kwa namna nyingine hizi dawa zinapofanya kazi, zinafanya kazi pia, kuna kundi nyingine ambayo inazuia folic acid. Inafanya folic acid inhibition. Folic acid ni vitamini B9, ni aina vitamini B, ukiziangalia zile zina namba. Sasa ile B9 ni component muhimu sana. Sasa sisi binadamu hatuwezi kutengeneza. Kwa hiyo ndio maana tunazipata kwenye vyakula, kuna dawa zile. Kwa ukisikia mama mjamzito amepewa folic acid, yaani zile unakuta ile ni vitamini B9, ni sehemu ambayo muhimu sana kwa ajili ya maisha ya kiumbe yoyote anahitaji. Sasa kwa bakteria wao wana uwezo wa kutengeneza ile folic acid na inakuwa ni component muhimu, ni kitu muhimu sana kwa ajili ya maisha yao, kusupport maisha. Kwa hiyo ukimkuta bakteria akashindwa kutengeneza ile folic acid, basi na maisha yake pia yanakuwa yako hatarini. Kwa hiyo muda wote anapoteza maisha kwa sababu ni kitu muhimu sana kwa ajili ya kusupport maisha yake. Kwa hiyo sasa ukisikia folic acid inhibition kama dawa inaweza kufanya kutengeneza kuzuia ule utengenezwaji wa hiyo folic acid. Kwa hiyo bakteria sasa ili aweze kuzuia ile dawa isifanye kazi, kwa hiyo atapambana, atatengeneza vichochezi ambavyo vinahusika na mambo na utengenezaji na vitatengenezeka vitu ambavyo vinabadilisha ule mfumo wa kutengeneza ile folic acid, na baadaye unakuta ile dawa hata ikija haiwezi kufanya kazi. Kwa vivyo hivyo pia kuna kundi la tatu la makundi ya dawa haya jinsi yanavyofanya kazi. Kuna dawa ambazo zinazuia protein synthesis, utengenezaji wa protini. Kwa hiyo kuna mashine ambazo zinatumika mwilini kwa ajili ya kutengeneza protini na tunaziita ribosomes. Kwa hiyo ribosomes zina zile station, kuna subunit, kuna 30 subunit na 50 subunit. Kama kwa hawa tunasema hawa bakteria ambayo hizo unit hazipo kwa binadamu. Binadamu naye anazo za mfumo wake. Yeye ana 40S subunit, ana 50, ana 6S subunit. Kwa hiyo kuna vile visehemu ambavyo vinasaidia hilo zoezi la kutengenezwa kwa protini. Sasa kinachotokea pale, kwa mfano hawa bakteria wao wanatengeneza block. Yaani unaweza kukuta ni kitu ambacho kipo pale, inatakiwa hii protini ipitie kwenye sehemu hii hapa ili iweze kutoka kwa protini. Kwa vile viambata vile vya protini vinavyotengeneza ambao tunaviita vya amino acid vinatakiwa vipite kati ya zile subunit ili vije vitoe protini. Sasa ili ile dawa ifanye kazi, maana yake inatakiwa ile izuiwe ile process. Sasa vimelea wanatengeneza vinasaba ambavyo ni tofauti na ule mfumo wa mwanzo. Kwa hiyo vinatengeneza kama blocker kila ambayo ile sehemu ya dawa ambayo inatakiwa ikae pale kati ya zile subunits za kutengeneza protini ili ziwe protini zitengenezwe, unakuta tena hawawezi kuzuia tena, hawawezi kuzuia tena ile process ya protein synthesis. Kwa hiyo unakuta ile dawa kama imetengenezwa broker, imetengenezwa vichochezi ambayo inaitwa enzymes ambayo inazuia ile dawa isifanye kazi kabisa. Kwa hiyo inakuja pale inashindwa kujiattach kwa ajili ya kufanya hizo kazi ambazo ni intended. Kwa hiyo kwa namna hiyo. Na ya mwisho ambayo ya aina ya nne, jinsi hizi dawa zinavyofanya kazi, zinafanya kazi kwa kuinhibit inhibition DNA synthesis, kutengeneza vinasaba vya DNA. Sasa kwenye DNA pia kuna vichochezi mbalimbali. Kuna vitu vinaitwa DNA gyrase, ni enzyme, ni vichochezi ambavyo vipo. Kuna topoisomerase ambazo zipo kwenye makundi makundi hapo, ambao ukiangalia kwenye video zetu ambazo tumeeleza kuhusu namna dawa zinavyofanya kazi za antibiotic, utaiangalia utaweza kuona vizuri. Kwa hiyo unakuta sasa inatengenezewa blocker ambayo ile dawa ikija mwilini haiwezi tena kufanya kile ambacho kilitakiwa kifanyike. Kwa hiyo unakuta zile blocker unaweza kutengenezewa vichochezi ambavyo vikaja pale tunaviita vi enzymes ambavyo vikaja vikazuia. Kwa hiyo anayetengeneza hiyo yote ni huyu bakteria, baada ya kuona haya mazingira sio mazingira sawa ya mimi kuishi. Ni kama wewe unavyoenda sehemu alafu unapata maisha magumu, hupati chakula cha kutosha, hupati maji, au umeenda sehemu kama jangwani, una mfumo ambao unaitwa adaptive features, unajitengeneza. Inawezekana wewe hujazoea kuishi mazingira ya baridi, lakini ukapanda mpaka mlima Kilimanjaro kule kukawa kuna baridi sana. Unavyoendelea kukaa muda mrefu kule, ukawa ndo unakaa maeneo hayo kwa muda, unatengeneza vitu fulani vya kukusaidia kuweza kuishi kwenye mazingira. Hiyo hali inatokea hata kwa hawa vimelea. Kwa bakteria akikutana na mazingira yakaja yakampa ugumu, anatafuta namna ya jinsi ya yeye kukubaliana na yale mazingira. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa usugu wa dawa. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku zile dawa ambazo zilitakiwa zifanye kazi kuwaondoa vimelea fulani Hazifanyi tena kazi kwa sababu tayari wale vimelea washajifunza mfumo wa hizo dawa zilivyo, alafu baadaye vikazuia. Kwa kawaida ukiangalia, labda kumalizia hiyo point, angalia dawa nyingi ambazo zinatumika sana mtaani ndio dawa nyingi ambazo zinaongoza kutengeneza usugu baada ya muda, kwa sababu dawa ikiwa inaingia kwenye soko, ikiwa inatumika kwa muda mrefu, ndio dawa hizo hizo ambazo zinaweza zikatumika vibaya pia. Dawa ambayo haitumiki sana ni dawa ambayo ina chance ndogo ya wale vimelea kujifunza hata mfumo wa umbo lake jinsi ulivyo. Na akishajitengenezeka bakteria mmoja, yeye akaja akawa anazuia na yuko resistant na anatengeneza usugu kwa dawa labda za penicillin kama hizo ampicillin, labda amoxicillin, labda kuna zile nani, labda dawa zinaitwa oxacillin, labda methicillin. Wakitengeneza usugu wa zile dawa, wanahamisha hizo tabia, kwa sababu zimeanzia kwenye vinasaba, wanahamisha kwenye vizazi vyao. Kwa hiyo akiwa anazaliana, anajigawa yule bakteria, vizazi vyake vinakuwa kwenye mfumo. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kwenye jamii kukiwa tayari kuna maambukizi ya bakteria ambaye tayari ana usugu, ametengeneza usugu wa dawa fulani, hiyo akimwambukiza mwingine tena itaenda hivyo hivyo na usugu wake, itaenda na usugu wake mpaka mwisho utakuta watu wanapata tatizo la usugu wa dawa. Nafikiri labda nieleze kwa
Asante mtaalamu. Tunaona ni jinsi gani science ilivyo behind kwa kuelezewa hapa kwa machache, jinsi gani usugu wa dawa unatokea na jinsi gani watu ambavyo wanashindwa kujua kama usugu wa dawa umetokea ndani ya miili yao na jinsi ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo bado tunarudi kwako mtaalamu, tutafanyaje kujikinga na hii hali ya usugu wa dawa?
Asante sana, nashukuru kwa swali la msingi sana.